Unaona ujinga anasema ati Riggy G alikuwa na kwamba DCI must mpaka awajibike, awache kuleta mchezo vile wewe umetaja hao polisi wawili ambao walienda kuangamiza yule wakili, yule daktari. Hapana kuleta mchezo kwa kazi ambayo ilipoteza watu. Otherwise, party leader, I want to assure you of my support. Hapa Kiambu, nyinyi mkisema mnashika Riggy G, kama kuna kaunti moja ambaye mkuwe sure itadeliver kura za DCP ni kaunti ya Kakamega. Labda mwanze Kiambu ifuate namba 2 huko ikienda. Basi Kakamega, ile dawa tunatumia Kakamega, mimi na Salasya tutafunga hiyo Kakamega kabisa. Huyu Salasya, I want to thank you Salasya, umesimama na kiongozi wetu. Nataka tuende Kakamega sasa, tufunge Kakamega. So I want to take this opportunity. Okay, I want to take this opportunity kuregesha program kwa senator wetu, alafu tumkaribishe party leader. Thank you.
Asante, pigeni makofi ya our deputy party leader. Thank you very much. Your Excellency, as now I invite you to say a word, I want for us, the people of Kiambu, we have one declaration that we are going to do it today. Na lazima ifanyike, sio mimi tu nisimame hapa. Lazima niite representative kutoka mahali fulani fulani. Kwa hivyo yule representative wa kwanza nitaita yule candidate wetu ama aspirant wetu wa chama cha DCP wa governor Mwaura, kuja hapa. Si ndio huyo? Very well. Very well. Iko governor, simama hapa. Iko governor mwingine? Iko? Hakuna. Twende hiyo kiti ingine ya senator. Ningetaka kumwalika kijana anaitwa Mburu, anataka kupingana na mimi kuja hapa. Sisi tunasema nomination itakuwa free and fair. Simama hapa bwana Mburu. Alisimama kiti ya mbunge kule Kikuyu. Aona gasa ni tani hoki hudeile. Karibu, tumemkaribisha. Ningetaka women rep wote ambao wanasimama kujeni hapa. Women rep tu. Wakuja hapa, apige makofi. Tuko na Nungari, tuko na wote ni madaktari na ni mawakili. Tuko na Monica, wote karibuni sana. Wewe ni women rep.